Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu hasifiwe. Ni siku ya Jumanne ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka ili tukaweze kuanza siku kama tumebarikiwa. Karibu tubarikiwe kwa pamoja.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako cha Manyunyu ya Baraka, nikielewa ya kwamba Mungu anazidi kukubariki na tutazidi kuendelea kubarikiwa pamoja. Basi kabla tujalipokea neno la Mungu, ningependa tukaweze kupata maombi. Ewe Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na kushukuru Bwana ni kwa ajili ya wema wako na ni kwa ajili ya fadhili zako ambazo ni za milele. Na kushukuru Bwana ni kwa sababu wewe ni Mungu na kwa sababu wewe ni mlinzi wa yote na ni mlinzi wa wote. Bwana mfalme uishie milele. Ninaomba Bwana mfalme ukazidi kutubariki, kazidi kutuinua kwa neno lako ili kwamba tukaweze Bwana mfalme kubarikiwa pamoja. Ninaomba Bwana mfalme ukabariki mtazamaji na pia walio wagonjwa na wakumbuka asubuhi ya leo, wale ambao wako hospitali, hata wale wako manyumbani wakiwa wanaumwa. Mungu ninawaombea kwako ili Bwana mfalme ukawaongoze na ukawashike mkono, sababu wewe ni Bwana. Wanaolia kwa sababu ya matatizo hapa na pale, ninawakumbuka Bwana ukawafikie kwa njia iliyo maalumu, ili kwamba matatizo yao Bwana mfalme yakaweze kujulikana wewe. Bwana tuongoze na utuhifadhi na ukatushike mkono, sababu wewe ni Bwana. Bwana ni asante kwa sababu unazidi kutubariki, tutazidi kuona mapenzi yako ndani ya maisha yetu. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Waefeso mlango ni ule wa pili mstari wa 8, na mada yetu ya leo ni kwamba tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema. Basi neno la Mungu lasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, si wala si kwa matendo, mtu awaye yoyote asije akajisifu. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, wokovu uliotokana na Yesu Kristo na ambaye Mungu alimtuma hapa duniani ili akaweze kumwokoa mwanadamu, hicho ni kipaji cha Wakristo wote ambao wanamwamini Mungu. Na mpenzi mtazamaji, kama hujamwamini huyu Yesu Kristo, jua ya kwamba huyu Yesu Kristo ndiye aliweza kuja katika ulimwengu ili akaweze kukomboa. Na wakati sisi tuliokolewa, wale ambao tumeokoka, tuliokolewa tu kwa neema, si kwa matendo yetu. Na hapo ndiposa Paulo alikuwa anawafunza kanisa la Waefeso wasije wakajisifu na wakajiona ya kwamba ni wao ni bora kuliko wale wengine. Hili ni neno ambalo la stahili katika maisha yetu, na tuweze kuelewa ya kwamba kama tumeokolewa na tumekombolewa na damu ya Yesu, si kwa matendo yetu ambayo tumekombolewa, si ati ni kwa sababu tulikuwa wema tukaokolewa. La hasha, ni kwa neema tu tumeokolewa, ni kwa neema tu Bwana amekutukomboa, na ni kwa neema Mungu ametupatia hicho kipaji cha wokovu. Wokovu uliletwa bure kwetu sisi, japokuwa ulikuwa na gharama zake, na kwa kutolewa kwa Yesu Kristo kama dhabihu, akaya na akafa kwa ajili yetu. Na ndiposa tunaita wote ambao Mungu anawaangalia akiwa mbinguni, anawaona wakiwa watoto wake, pengine wakiwa wamepotoka, wakiwa watoto ambao wamepotoka, na Mungu anawaita kwake ili waweze kumkubali Yesu Kristo aweze kuwa mkombozi wao, waweze kukombolewa na kuamini Yesu Kristo ndio wokovu. Unapomwamini Yesu Kristo, basi unapata ule wokovu, na ule wokovu unapewa bure, hakuna malipo yoyote, hakuna ada yoyote ambayo unastahili kulipa, lakini unajileta kwake Mwenyezi Mungu na unakiri ya kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yako. Unapokiri yayo tu, tayari unaitwa mtoto wa Mungu, sababu wale ambao wote wameokolewa wameshapata kibali cha kuitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe, mpenzi mtazamaji. Na wale ambao tumeokolewa, tusaidie wale ambao hawajaokoka pia waweze kuelewa ya kwamba ni kwa neema, si kwa kupitia nguvu zako. Na ndio sababu tunaombwa Tutoe kiburi katika wokovu, tusijione tukiwa bora kuliko wale wengine, tusijione ni kwamba tumefika, bado tuko katika ulimwengu na yoyote yaweza kutokea tukiwa hapo ulimwenguni. Ndio sababu wengine walikuwa wanakimbia vizuri, pengine ulikuwa na mwendo mzuri katika wokovu na siku hizi umeanza kurudi nyuma. Kwa sababu gani? Pengine umeingiwa na kiburi, pengine shetani amekushika mateka, lakini pia kuna wakati ambao wastahili kujirudi na kusema ya kwamba sababu niliokolewa kwa neema, nitarudi katika mstari wangu, nitarudi katika leni yangu na nitashika ile leni ili kwamba nikaweze kuufikia ule wokovu wangu. Sababu huu kuokolewa si haikuwa kwa ajili ya ujasiri wetu, haikuwa ni kwa sababu ya masomo yetu, haikuwa ni kwa sababu ya hekima zetu, haikuwa ni kwa ajili ya akili zetu, bali tu Mungu akatuangazia na akatuokoa. Hata kuitwa kwa mchungaji si ati kwamba nilikuwa mwema. Ni wengi ambao ni wazuri hata kuniliko. Kuna wale walio bora hata kuniliko, lakini kupitia tu neema ambayo Mungu aliniita ili kwamba tukaweze kuufikia ufalme wake Mwenyezi Mungu. Na ili Mungu akaniita nikiwa mnyonge, ili nikaweze kuinua hata wale wengine wakiwa wanyonge, na akaniokoa nikiwa mnyonge, ili nikafikia walio wanyonge, ili wote tuinuane tukaweze kufikia ule ufalme wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo tunapookoka si kwa neema, na wale ambao tumefanikiwa Mungu akatulete kwake tukaitwa wana wa Mungu, tusaidie pia wale wengine ambao pia hawajajua hilo neno. Penzi mtazamaji, pengine uko pale nyumbani unajua mtu fulani hajaokoka, wewe umeokolewa ndio umbadilisha ili akaweze kuona uzuri wa wokovu na kuweza kujua uzuri wa wokovu. Kwa kitu cha kwanza ni wewe uweze kukaa katika maisha ya utauwa, uweze kuonyesha mfano mzuri, uweze kukaa katika maisha ambayo yanaeleweka, uweze kukaa katika tabia njema, uweze kujiweka katika tayari kuweza kuwa barua ambayo pengine wengine wataisoma na wataweza kufuata nyayo zako. Na kuna wengine pia wameokoka sababu wakulipokea la Mungu, kusikia ujumbe wake na wakapata wokovu, wakaokolewa, wakajua huyu Yesu ni mwema, huyu Yesu anayeabudiwa na fulani ni mzuri, au huyu Yesu anayeabudiwa na hii kanisa ni mzuri, huyu Yesu ambaye anaabudiwa na fulani fulani yeye ni mwema, na hivyo basi mimi nitafuata huyu Yesu. Na ndio sababu wengine walimwangalia Yesu na wakaona, oh, huyu Yesu ni mzuri, na wengine wakamfuata. Sio wote walikuwa wanamfuata kwa sababu ya neno, pengine wengine walikuwa na makusudi yao, lakini ni vizuri kuweza kuiga ule mfano mzuri, kuweza kufuata yale yaliyo mema, ili dunia inapotuangalia na inapotuangazia iweze kuona wale ambao tunaangaziwa niyo neema ya kwamba pia nao waangaziwe na waweze kufuata yale ambayo Mungu Yesu, kama Yesu Kristo anataka tuyaone na tuweze kuyafuata, na ili kwamba tukaweze kuonyesha kwamba ni kwa neema tumeokolewa. Bwana alibariki neno lake na tukapate kuomba. Ewe Mungu muumbaji mbingu na nchi, ninakushukuru Bwana ni kwa ajili ya mtazamaji wetu. Ninamwombea kwako ili Bwana ukampatie neema, na wale ambao hawajaokoka Bwana ukawafikie, na yule ambaye pia ameokoka na amepewa hicho kipaji na neema hiyo akaitumia vizuri, tukiwa wakati wa neema. Bwana Mfalme, tukaweze kuona kibali chako katika maisha yetu, na kupitia sauti hii Bwana wengi wakaokolewe, wengine wakabadilishwe nia zao, wengine wakabadilike, ili kwamba tukaweze kuwa na mwenendo mwema na pia tukaweze kuwa na safari moja ya kwenda kule mbinguni. Bwana, ninakuomba ili ukamsaidia mtazamaji wetu, ili kwamba Bwana akaweze kuyaelewa yaliyo mema na yaliyo makusudi yako, ili tukiwa pamoja tuweze kusaidiana katika safari hii. Ni kwa neema umetukuomboa, na ndiposa tunasema asante sababu ya wokovu wa bure, sababu ulitupenda na ukatupatia wokovu. Asante Yesu, sababu wewe ni mtakatifu na hakika hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninakushukuru, ninasema asante, pokea sifa na utukufu, zote ni zako, na ni kwa Yesu Kristo aliye mwokozi wetu naomba na kuamini. Amina. Bwana akubariki na akuongoze, na neno litaendelea. Shalom, shalom, shalom.
Tumekombolewa kwa neema.
Ni kweli kabisa mpenzi mtazamaji, tumekombolewa kwa neema. Hakuna lolote lile ambalo tumeweza kutenda ambalo tunaweza kusema ya kwamba ni matendo mema ambayo tuliweza kutenda mbele zake Mwenyezi Mungu ili tukaweze kupokea wokovu, lakini ni kwa neema tu. Hakuna yeyote yule ambaye anaweza kujigamba na kupiga kifua na kusema ya kwamba ni kwa matendo yangu, ama kusema ya kwamba kuna malipo yoyote ile ambayo aliweza na kutoa ili akaweze na kukombolewa, lakini ni kwa neema tu. Na ili tukaweze kuonyeshana shukurani zetu mbele zake Mwenyezi Mungu, tunafaa tu kuendelea na kutenda matendo mema na kutenda yaliyo mema, kutendea wengine yaliyo mema, ili naye Mwenyezi Mungu akaweze kuona shukurani zetu na tukaweze kuendelea na kufanyia wokovu kazi tukiwa na furaha, ili naye Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea kufurahia kazi zetu, akaweze kuendelea kutubariki, tukiendelea na kujua ya kwamba ni kwa neema tu ambayo tuliweza kukombolewa kupitia kwalo. Kwa neema tu, hakuna kitu kingine. Ni siku ambayo najua ya kwamba umeamkia mambo yale ambayo ulikuwa umepanga kufanya kwa siku ya leo. Ninakutakia siku njema, kazi ya mikono yako, na Mungu akaweze na kuibariki. Bye bye.